Ingewezekana kabisa angetusaidia kwa namna moja au nyingine. Na daima tunajua mtu aliyesoma anakuwa na upeo mkubwa na uadilifu mkubwa kwa sababu anaisoma dunia ilivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu yoyote aliyesoma anajua kuidadavua dunia. Tunaposema dunia, tutafakari kwamba dunia ni sisi. Kwa kozi yake ya mwisho ya masters, manake Tanzania tungefaidika upande wa biashara. Angeweza kutusaidia taifa lipate hela nyingi za kigeni. Na kama tungepata hela nyingi za kigeni, miradi mingi ingefanyika Tanzania kwa hela za kigeni, na wale wanaotoka nje wahisani wangetuongezea zaidi kwa sababu ya mawasiliano yake na taifa la Tanzania. Kumbe wapendwa, turudi sasa. Hayo ni maisha ya mwili. Katika maisha ya roho, Nemes alibatizwa. Na kama alimebatizwa, na ndiyo maana ni mtoto wa kanisa. Na huko kote alikofikia manake ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na nina imani kabisa Mwenyezi Mungu anashusha baraka kwa kiumbe chochote, kwa mtu yoyote kutoka tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo mama yake Nemes, Mungu akubariki, akutie nguvu. Umefanya kwa nafasi yako, na Mungu sasa kwa uwezo wake aliyomuumba Nemes, naye kwa kazi aliyomtuma, nadhani ni moja ya hizi tunazozisema kwamba alifanya duniani, na matarajio ya kibinadamu yalikuwa hivi, lakini si ya Mungu. Yeye ukomo wake umefikia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Gloria Msitu. Nemes ni mdogo wangu, mama yangu na mama yake wamezaliwa. Namfahamu Nemes toka utoto wake. Tumekuwa wote Dar es Salaam. Ni mdogo wangu ambaye alikuwa ni mtoto mtiifu, alikuwa ana mambo makuu, alikuwa ni mpole. Kwa kweli familia tumepata pigo ambalo hata hatujui tunalizibaje ili pengo ambalo tumelipata. Kweli nilistuka sana na ule msiba, kwa sababu mimi Nemes ni mdogo wangu ambaye mwaka 2020 alivyorudi alikuja kunitafuta Kariakoo, tukakaa sehemu. Ombi langu sana kwa Nemes ilikuwa namwambia oa, oa mdogo wangu, akaniambia dada, bado nikirudi safari nitaoa. Niliposikia Nemes amefariki, niliwaza tu Nemes hajaoa, maana nilikuwa kila nikiongea naye mdogo wangu oa, ila akaniambia ila mi dada, mpango wa kuoa Tanzania bado, ila ndaoa huku Urusi na nina mtoto huku. Nikija, alikuwa anataka kuja mwezi wa tatu. Nikija mwezi wa tatu naweza kaja na wifi yenu mkamuona. Ndio hivyo, nilishtuka sana kwa kweli. Nemes alifariki mwaka 2006. Baba yake mzazi naye Nemes alifariki mwaka 95. Kwa hiyo Nemes kwa mama yake ni mtoto pekee, alizaliwa peke yake, ila upande wa baba yake ana wadogo zake watatu.
Kwa jina naitwa Andrew Edward Mwandenuka, nikiwa kama mjomba wa marehemu Nemes Raymond Tarimo. Kwa kifupi, nimepata kwa masikitiko sana taarifa ya kifo chake. Nemes sisi kwetu alikuwa tegemeo kubwa sana. Yaani toka alivyoanza darasa la kwanza, matunda yake tulikuwa tunayaona jinsi kila anavyoenda kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, alikuwa anaenda vizuri. Kwa hiyo na sisi tukaa kama tegemeo letu na tulikuwa tunamtegemea sana, na ndio maana tulikaa kupigana naye bega kwa bega ili angalau ndoto zake ajatimize, mpaka ikafikia hatua akafika huko Afrika, huko Urusi. Taarifa ya kifo cha Nemes tulizipata kutoka kwa marafiki zake. Baada ya kupata kwa marafiki zake hatukuziamini. Zilikaa kwanza tunahangaika kwamba hizi taarifa ni za kweli au za uongo. Ikabidi tutumie mbinu mbadala kwamba wewe uliyetoa taarifa hizi hebu zipeleke ubalozini ili tujue, je, hizi taarifa ni za kweli? Baada ya kuzipeleka ubalozini ndio ikathibitisha kwamba hizo taarifa kweli ni Nemes mwenyewe aliyefariki. Nemes sisi alienda kusoma.
Hizi habari za kwamba alikufa kia vitani tulikuja kuzipata hata sisi baada ya kutokea kifo chake. Kufuatilia zaidi ndo tukaja tukakuta kwamba kulikuwa na makosa alitendeka, akafungwa. Alivyofungwa ndo ikaja ikatokea wale jamaa akaja kuwachukua kuwapeleka kwenye vita. Ila sisi kama sisi hatukulitambua hilo kwamba Nemes alienda kupigana au alijiunga na vita. Kifo bwana, sisi kwa sababu tunamjua Mungu, Mungu anasema shukuru Mungu kwa kila jambo. Kauli yangu mimi na kauli yetu sisi familia, tunaishukuru serikali. Tunaishukuru sana serikali iliyotupambania kurudisha mwili huu mpaka kuja kufika mahali hapa, maana sisi wenyewe kama sisi tusingeweza. Ila nashukuru sana Rais Samia na ubalozi wake uliokuwepo kule, ulienda nasi bega kwa bega mpaka wamefanikisha leo hii mpendwa wetu tunamstiri kwenye nyumba hii ya milele.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.